Mtazamaji wangu, jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nazungumzia swala zima la hasira. Leo nitakuwa nazungumzia swala zima la hasira. Mtazamaji wangu, wewe ni shahidi kwamba hasira mara nyingi sio jambo ambalo ni zuri kwenye maisha ya mwanadamu. Watu wengi wamekwenda jela kwa sababu ya hasira. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya hasira. Lakini pia biashara nyingi zimekufa kwa sababu ya hasira. Mtazamaji wangu, ipo mifano mingi sana ambayo inayoelezea juu ya watu ambao walikuwa na hasira, lakini mwisho wao ukawa ni mbaya, mwisho wao ukawa ni mbovu. Mtazamaji wangu, ni jinsi gani unavyoweza kucontrol hasira zako? Ndoa nyingi nimesema zimevunjika kwa sababu ya hasira. Yamkini hata simu hii au simu yako hiyo umeiwasha na kuangalia status au video hii kwa sababu una hasira, hautaki kuongea na mume wako, hautaki kuongea na mke wako. Yamkini hata sasa kuna kitu ambacho kinakusumbua kwenye moyo wako. Mtazamaji wangu, hasira haijawahi kufanya jambo zuri kwenye maisha ya mwanadamu. Na wakati mwingine ili tuweze kuelewa ukomavu wako wa kifikra, ukomavu wako wa kiroho, ukomavu wako wa kimwili, uelewa wako, akili yako, wakati mwingine tunakupima kutokana na jinsi ambavyo unavyopokea jambo na jinsi unavyolichuja na jinsi ambavyo unavyolisolve. Mtazamaji wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hasira ni mbaya sana. Yamkini hata mume wako amekukimbia kwa sababu ya hasira. Lakini yawezekana pia, pamoja na kwamba mume amekukimbia, mke amekukimbia, lakini inawezekana bado haujaweza kutambua ni kitu gani ufanye, ni kitu gani uache ili kwamba mambo yaweze kuwa sawa. Watu wengine wana hasira za kurithi, wana tabia za kurithi aidha katika ukoo au katika familia. Wana hasira za kurithi kutoka kwa babu, mzaa baba. Wengine wana hasira kutoka kwa shangazi, sijui na nani huko vijijini huko. Sasa kuna swali moja ambalo mtazamaji wangu huwa anapenda kuwauliza watu kwamba ni kweli wewe una hasira mbaya, lakini tangu umekuwa na hasira hiyo ambayo ni mbaya, imekusaidia kitu gani? Hasira yako ambayo ni mbaya imekufikisha wapi? Yaani mtu yuko radhi kuwa na hasira au kuwa na tabia ya babu yake. Yaani mtu anakuambia mimi ni hasira kama ya babu yangu, halafu hasira ya baba yake au ya babu yake anaileta kwenye ndoa, kwa maana kwamba ndoa yake au ndoa yenu anaiendesha kwa mifumo ya babu ambaye alikufa miaka 20 iliyopita, miaka 40 iliyopita. Mwanamke anakuwa na hasira, ukimuuliza shida ni nini, anakuambia hasira yangu mimi inatokea tu, na napokuwa na hasira natamani mchome mtu hata kisu, ndipo hasira yangu inapoisha. Nataka nikwambie, ukiona una changamoto ya hasira ambayo inakufanya mpaka unalia, ukiona una hasira ambayo inakufanya unahisi mpaka unataka kuua, nataka nikushauri kitu kimoja. Unachoweza kufanya, jifunze namna ya kuwa mtulivu. Unapopitia changamoto yote ambayo inataka kufanya kupaniki, hebu jizoeze kunyamaza kimya. Jizoeze kushona mdomo wako. Jizoeze kutuliza moyo wako. Jizoeze kutuliza akili yako. Nataka nikwambie, inawezekana hata huyu mume uliye naye ni mume wako wa pili au ni mume wako wa nne. Inawezekana huyo boyfriend uliye naye, inawezekana akawa ni wa saba, kwa sababu wale wote sita umewacha kwa sababu ya hasira. Wote wamekushindwa. Yani wewe unaitwa ni shindikana. Kwenye ndoa umeshindikana, kwenye biashara umeshindikana, ukiingia kwenye haisi wewe ndo mgomvi, ndo ambaye ni wa kwanza kutoa maneno makali kwa kondakta. Nataka nikushauri jambo moja. Hasira mara nyingi ni hisia. Hasira za mtu huwa ni hisia. Ukiweza kucontrol hasira zako, ukiweza kucontrol hisia zako, nataka nikwambie, hasira haitapata nafasi kwenye maisha yako. Hasira haitajenga familia yako hata siku moja. Utaishia kuolewa. Yani wewe kila mwaka unaolewa, kila mwaka unaolewa na mwanaume mpya, kila mwaka, yani mwaka ukiisha unajua kwamba okay, hapa nimemalizana na John, naenda kwa Jumanne. Sikiliza nikwambie, kwa Afrika hatuna fashion, hatuna design, wala sio jambo la hekima, wala sio jambo la sifa kwamba wewe kila mwaka ni mtu wa kuolewa.
Yaani mitaa yote unaifahamu, maana kila mtaa umeshawahi kuishi na kule ulishawahi kuolewa. Sikiliza nikwambie, yawezekana tunasema never mind. Inawezekana wewe ni mtu ambaye haujali kabisa wala hauoni aibu, unaona kwamba ni jambo la kawaida. Lakini nataka nikwambie, kwenye jamii kuna kitu ambacho kinapungua. Kuna sifa ambayo ya mwanamke, kuna sifa ya wanaume inapungua kwako. Kuna vijana wengi ambao wanajisifia kwa kutembea na wanawake wengi. Kuna mabinti wanajisifia sana kutembea na wanaume wengi. Sasa kuna sifa ambazo unaweza kuzungumza jambo ukaonekana kwamba ni jambo la maana sana, lakini katika misingi ya Kiafrika, katika misingi ya kiutu, unaonekana kwamba ni mtu ambaye umechanganyikiwa, unaonekana kwamba ni mtu ambaye wewe ni kichaa. Mtazamaji wangu, ili tuweze kutambua kwamba wewe ni mwanamke ambaye umelelewa na wazazi wote wawili, tunaangalia tabia yako. Na kwa taarifa yako ni kwamba utaendelea kupigwa mpaka hicho kichwa kipasuke, kwa sababu yawezekana hauna nidhamu. Maana yake ni kwamba mtu ambaye anayekuwa na hasira mara nyingi hata nidhamu kwake inakuwa haipo. Mtu anayekuwa na hasira maana yake ni kwamba hata nidhamu anakuwa hana. Hana heshima. Kama huwezi kumheshimu mke wako, kama huwezi kumheshimu mume wako, maana yake ni kwamba hautaweza kumheshimu hata mwajiri wako, hautaweza kumheshimu hata mama yako, hautaweza kumheshimu yule mtu ambaye anayekuthamini, mtu anayekupenda, hautaweza kumpenda kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho kinachotesa maisha yako. Hasira zako hizo yamkini zimekusababisha wewe ukabaki mwenyewe bila kuwa na watu pembeni yako. Yaani wewe hata kazini kwako hauzungumzi na mtu. Yaani wewe ni mtu ambaye umejaa shari, umejaa ugomvi, ni mtu ambaye hasira zako ziko hapa. Ukichukia kidogo umeshalia, unataka kurusha ngumi. Ukichukia kidogo hata kama umevaa dera umeshakimbia kwenda kulivua, uvae kaptura kwa ajili ya kuja kupigana na mtu. Nataka nikwambie, ukiona hasira zako zinakuendesha kwa kiwango hicho, amini kwamba wewe hauna akili timamu. Amini kwamba akili yako ina mapungufu kidogo. Kwa sababu kwa mtu ambaye umesoma, kwa mtu ambaye unauelewa mzuri, lazima ujifunze namna ya kusocialize na watu. Kilichokupeleka shule, haukwenda shule kwa sababu ya kujua kusoma. Hukwenda shule kwa sababu tu kwamba ujue kuongea Kiingereza. No, umekwenda shule kwa sababu ya kujifunza namna ya kuishi na watu. Sasa maana yake ni kwamba kama utashindwa kuishi na watu, maana yake ni kwamba akili yako haina shida. Mume wako ataendelea kukubutua kila siku kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa taarifa yako iko hivi, mtazamaji wangu, wanaume kwa ujumla, hata kama angekuwa ni mfupi, hata kama ni mrefu, mwanaume anapenda kuheshimiwa. Mwanaume anapenda kuheshimiwa, hata kama ni mfupi, hata kama ni mrefu, hata kama ni mwembamba, hata kama na kitambi kama hiki, hata kama na tumbo la fati, mwanaume anapenda kuheshimiwa. Sasa kuna wanawake ambao akiulizwa jambo tayari ameshasimama, anataka, yani hawezi kuzungumza, ameshasimama, ameshashika kiuno. Sikiliza nikwambie, mwanamke haishi hivyo. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kunyenyekea. Lakini ukumbuke kwamba unyenyekevu sio utumwa, heshima sio utumwa, adabu sio utumwa, isipokuwa unatengeneza familia yako. Sasa usipokuwa ni mtu kama utashindwa kujiweka kwenye sifa za umama, kwenye sifa za ubaba, maana yake ni kwamba unatengeneza kizazi. Maana yake ni kwamba wewe mama unapigwa, watoto wako wanakuwa wanaangalia tabia zako, jinsi ambavyo unavyomjibu mume wako, jinsi ambavyo unavyomhenyesha msichana wa kazi. Maana yake ni kwamba na watoto wako kadhalika wanakopi maisha hayo hayo. Maana yake ni kwamba na wao pia watakapokwenda kuolewa watakuwa ni watu wa kupigwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, au maana yake ni nini? Wewe mwanamke unapigwa leo na mume wako. Kwa nini? Kwa sababu ya mdomo. Maana yake ni kwamba na watoto wako pia, kwa sababu wanaona jinsi mnavyoongea, na wao pia watakopi tabia hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe na watoto wako na wajukuu wako mtaishi maisha ya kupigwa na wanaume, kwa sababu ndio mbegu ambayo umewapandia watoto wako. Mume amekukimbia, mke amekukimbia, kazini hauna maelewano na watu, una kiburi, ukishavaa nguo mpya usipoambiwa umependeza unanuna kama kenge ambaye amepasuliwa macho. Sikiliza nikwambie, hii dunia sio ya kwako. Hii dunia Inahitaji unyenyekevu wa moyo. Kuna kitabu fulani nishawahi kusoma. Kitabu hicho, baadhi ya maneno ambayo nakutana nayo yanasema hivi: mwanamke mjinga hubomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kabla haujaolewa ulikuwa ni mnyenyekevu kweli, ulikuwa ni mpole, ulikuwa ni mwanamke ambaye ulikuwa ni binti mwenye heshima. Sasa hivi wewe mama mkwe haumpendi wewe, mashemeji zako hauwapendi, mawifi hauwapendi, ila wa upande wenu wakija ndio mnachinja kuku, ila wa upande wa mwanaume wakija nyumbani kwako siku hiyo ndio mnatafuta dagaa wa Mwanza wenye mchanga ndio mnawaandaa. Nataka nikwambie, hiyo nayo ni akili ya kipumbavu. Huo ni ushauri tu. Ukitaka kuishi maisha mema, maisha ya baraka, maisha yenye amani, maisha yenye utulivu, lazima ukubali kukaa chini na kutafakari ni wapi ambapo unapokosea. Yawezekana unatamani sana kuacha hasira lakini umeshindwa. Leo nitakupa mbinu moja. Endelea kunitazama, nitakupa mbinu ya kuweza kushinda hasira yako. Ipo njia rahisi sana ambayo unaweza kuitumia, na kama itashindikana, basi utakuwa wewe ni mtu ambaye umejaa laana. Wanaume, acheni kupiga wake zenu. Wanawake, acheni kupiga waume zenu. Watunzeni. Hao ni zawadi ambayo Mungu amewapa. Yaani kuna mwanaume ambaye ana mateso kwenye familia, ukimwambia kwamba mke wako ni zawadi yako ambayo Mungu amekupa, haamini kabisa kwamba mwanamke huyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anachanganyikiwa, anasema hii ni zawadi ya kampuni gani hii? Kero tupu. Kuna mwanaume ukimwambia mke wako ni zawadi ambayo umepewa na Mungu, anachanganyikiwa kabisa mpaka anataka kuzimia. Zawadi gani ya namna hii? Zawadi isiyo na heshima, isiyo na utu, isiyo na huruma. Mume anakuja amechoka, huwezi kumhurumia. Mtazamaji wangu, kama unahisi kwamba una hasira sana na umeshindwa kuiacha, nataka nikupe dawa moja. Weka mkono kifuani namna hii. Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako, halafu mkono huu wa kushoto uweke hivi. Sema maneno haya, mwambie: E Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, ondoa hasira ndani yangu, ondoa roho ya ugomvi ndani yangu, imarisha ndoa yangu, imarisha biashara yangu, imarisha mahusiano yangu na mashemeji zangu, imarisha Bwana kila sehemu ambayo imevurugika. Amen. Mtazamaji wangu, Mungu atakusaidia. Yamkini haupendi kuwa mwenye hasira, unajikuta tu umechukia. Mungu akusaidie sana na Mungu akuvushe mahali hapo. Ukiweza kuvuka hapo, hautapigwa tena. Nimalize kwa kukupa ushuhuda fulani. Mwanamke mmoja alikuwa na ugomvi na mume wake, wakawa ndoa yao ikawa haina amani. Yule mwanamke akashauriwa kwamba ni vizuri aende kwa mganga wa kienyeji apate dawa ya kuweza kumwekea mume wake kwenye chakula. Mwanamke yule alipata ushauri huo na kweli akaenda kwa mganga wa kienyeji. Kumbe mganga wa kienyeji yule alikuwa ni mtu ambaye hana hata dawa yoyote, ni mtu ambaye anayeungaunga tu maisha yaweze kusogea, lakini hakuwa mganga wa kienyeji. Yule mama alipofika pale akaeleza shida yake. Mganga akampa dawa, akamwambia, nitatumia jina ambalo sio halisi sasa. Akamwambia, Mama J, dawa hii nakupa. Akampa kama kamzizi. Akamwambia, mume wako akianza kuongea, ukiona mume wako amechukia, hii dawa hii itamnyamazisha kimya, hata kupiga tena. Akianza kuzungumza mume wako, ng'ata dawa hii kwenye ulimi wako, ing'ate kabisa, usiongee chochote wakati mume wako anazungumza. Hii dawa ni kiboko. Basi mama yule akafika nyumbani. Baada ya siku kadhaa, ugomvi ukaibuka kwenye familia. Yule mama akakumbuka, yule baba leo amekuja ni wa moto. Kwa kuwa baba amekuja ni wa moto, nina dawa yangu, ngoja niichukue sasa ili kwamba nimkomeshe leo. Mama akachukua dawa akang'ata. Kwa hiyo mume amefika pale anaanza kumgombeza, wewe mwanamke wewe, kwa nini unafanya moja mbili tatu? Mama yupo kimya. Sasa unajua mara nyingi mtu akishakuuliza maswali mengi kwa hasira, kama hautamjibu wakati mwingine anashindwa kuendelea. Yule baba akajikuta kwamba Amekosa namna ya kujibiwa vibaya ili kwamba aanze kurusha ngumi na mateke kama ambavyo amezoea kila siku. Mtazamaji wangu, lakini kumbe mwanamke yule alikuwa hahitaji dawa. Dawa yake tu ilikuwa ni moja, kunyamaza kimya. Kama angenyamaza kimya miaka yote, angekuwa hapigwi kama ambavyo alikuwa anapigwa. Mtazamaji wangu, yapo mengi sana ambayo natamani kuzungumza. Mwanaume mwingine alimwacha mke wake. Alivyomwacha mke wake, alimwacha kwamba kwa kisingizio kwamba alimkuta mke wake akiwa ni mwembamba. Baadaye mke wake akawa amenenepa, na yule mwanaume akawa hampendi wanawake wanene. Baba akiangalia maziwa ya mke wake, maziwa yameshalala kabisa kama soksi za jeshi. Yule baba akaazimia kumwacha yule mwanamke. Je, unajua ni kilichoendelea? Usikose sehemu ya pili. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza. Naam.